Ikiwa ni wiki ya matukio na yenye visa vingi sana huko mtandaoni. Ni wiki fulani vya moto sana. Ni wiki ambayo imejaa na vitimbi na fujo na skendo mbalimbali. Unajua kwa nini nasema hivi? Wiki ambayo imekaa ni wiki ambayo ya masimango simango, ni wiki ambayo imekaa kivita vita, uhasama, chuki, mapovu mengi kweli kweli. Ni wiki fulani hivi, ni wiki ambayo kila mmoja anakuja kuzungumza kile ambacho yeye anakiona kwake ni sahihi au kukizungumza kwa tafsiri moja ama nyingine. Diva bwana, wiki hii kama vile amechafuka, yani simuelewi. Yeah, yani Diva amechafuka. Diva the Boss naona kama vile amechafuka. Naona sasa watu wamemjia kooni. Sasa sijui nani, sijui anayeweza kumwandama Diva, mimi sielewi. Ila tu ni kuwahabarisha kwamba Diva wiki hii amekuwa wa moto, yani Diva ashikiki. Ni nukuu kile ambacho alichokiandika kwenye status zake. Kuna mtu kama vile akamjia kooni hivi, sielewi. Kwenye status kupitia WhatsApp namba yake huko kuna kitu ambacho amekiandika pale, na kama kitu fulani hivi ambacho kinamlenga mtu fulani. Sasa sijui wanafuatiliana nini, mimi sielewi. Ninukuu kile ambacho alichokiandika kwenye status yake. Anakwambia, my main focus is on work na hisi now tumeelewana, asanteni. Sielewi anamaanisha nini. Sitaki kabisa mazoea ya kuzoeana. Hizo ni status za Diva the Boss, sielewi kabisa. Yaani hataki mazoea. Na nani? Nani kamfanya nini? Na huyu ni nani? Na amemfanya kitu gani? Mimi sielewi. Na nukuu tu. Kazi yangu ni kunukuu kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa kwenye status za Diva. Hii hapa inasema, I'm not cheap so will never be available for interview on daily stop with a DM now guys stuck. Wewe Diva huyo, sio mimi. Anukuu. Haya ni maneno ya Diva bwana. Anasema kwamba I'm not cheap so will never be available for interview on daily stop. Diva maneno yake magumu sana. Ni tungo tata. Sisi watu wa Cuba kule tunajua kwamba ni tungo tata hizi. Kwamba watu wa Cuba kauli kama hizo ukizungumza watu wanakuelewa kabisa. Unazungumza unamaanisha nini na unakuwa upo kwenye wakati gani. Ndio the trend vibe. Kazi yako ni moja tu, kukusogezea habari ambazo zile ni hot na zile habari ambazo wewe unakuwa usipate sehemu nyingine. Ni kituo kimoja ambacho kinachoweza kukusogezea habari hapo hapo ambapo wewe upo. Ukiwa Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, ukiwa Tanga, ukiwa Tabora, ukiwa Arusha, ukiwa Mwanza, ukiwa TA Tanga, ukiwa Mtwara, ukiwa Lindi, kote huko tunapatikana kupitia simu yako tu hapo mkononi. Cha msingi tu tufuate kule kwenye kurasa yetu mama kupitia ukurasa wa Instagram pamoja na ukurasa wetu pendwa kabisa, ukurasa wa YouTube. Cha msingi tu subscribe pale ili uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Tinga namba 1, story zote za kijanja unakuwa unazipata hapo. Niendelee kwa kunukuu kile ambacho kilichoandikwa na mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM na kupitia Wasafi FM na Wasafi TV kwenye kipindi cha Malavidavi. Kuna mtu mmoja ambaye anamwandama sana huko mtandaoni kwamba anataka interview, alafu Diva kama hataki hivi. Wanatambiana, huyu anakuambia level yangu ni kubwa tofauti na kwako. Diva. Niendelee kunukuu kile ambacho alichokiandika Diva kwenye kurasa yake, kwenye status yake. Hivyo level kubwa ya umaskini ni kufungua akaunti feki na kutukana watu, kuzungumza usiyoyajua kuhusu watu hao, kujifanya unawajua wakati unaishia kuwaona mitandaoni au kuwasikia tu. Tena uko very negative. Hiyo ndio level kubwa hasa ya umaskini. Huo muda tumia kutafuta hela. Nani huyo anamwambia? Isielewi. Maneno ya Diva. Kama maneno ya Diva angeruhusu Baraza la Sanaa Tanzania BASATA haya maneno kupelekwa kwenye kamusi mpya, basi na hakika kabisa Diva the Boss ni mmoja miongoni mwa watu ambao maneno yao yanapaswa kuandikwa kwenye kamusi mpya. Ana tungo fulani hivi, ana tungo tata. Level kubwa ya umaskini ni kufungua account fake na kutukana watu na kuwazungumzia mabaya, na ikiwa wewe hawajui hawa watu unaowazungumzia. Nani huyu? Diva, hebu tuambie basi, nani huyu ambaye anayekusumbua sumbua huko, analeta mambo fulani hivi, mambo ya kimiusho miusho. Diva, tuambie bwana. Alafu anakwambiaje? Wakati unaishia kuwaona mitandaoni na kuwasikia tena ku very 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 negative. Hiyo ndio level kubwa hasa ya umaskini. Huu muda tumia kutafuta hela. Nani huyu ambaye ni mwandama huko? Jamaa kama anataka interview hivi, jamaa kama vile anachomoa beti kwamba sitaki mazoea wewe. Naendelee kunukuu, kazi yangu ni kunukuu vile ambavyo vinavyosemwa kwa watu midomoni mwa watu. Kazi yangu ni kukusogezea hapo ulipo, ambapo wewe unayetutazama hivi sasa na unayetusikiliza hivi sasa kupitia tinga namba 1 hapa naizungumza The Third TV. Hii ndio kurasa mzuri sana kuweza kupata chimbo zote za udaku na kuweza kupata info mbalimbali, zile exclusive interview na wasanii wakubwa wakubwa na yale mastori ya town. Hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kuyapata. Niendelee kunukuu, nipo hapa kwa ajili ya kukufikishia habari na ule umbea wote ambao unaopatikana huko mtandaoni. Diva the Boss anaendelea kwa kusema kwamba hamna siku nimeumwa bila kulia, yani nikiumwa nalia na ninaogopa sana kufa. Hey, kumbe Diva anaogopa kufa bwana. Ay, ay, ay. Diva anaogopa kufa. Hamna siku nimeumwa bila kulia, yani nikiumwa nalia na ninaogopa sana kufa. Yes, very true. So keep kaa kimya wewe, au kuna kipi kipya ambacho labda umekiacha kwake? Diva, nakuelewa sasa. Kama dongo hivi. Au anamwambia nani? Anamwambia nani wewe? Wachana au mimi sijui. Niendelee kunukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye status za Diva. Maneno kuntu haya. Anasema kwamba habari zangu nazo, zako sinazo. Kwa hiyo nani shabiki mwenzie? Remain a fan bro. Diva wewe. Anasema habari zangu nazo, ila za kwako mi sina. Nani shabiki wa mwenzie? Kama habari zangu wewe unazo, afu mimi za kwako sina. Nani shabiki sasa wa mwenzie? Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kabisa Diva ndo star zaidi ya huyo ambaye waliyezungumza naye hapa. Diva wewe baya sana Diva. Kama Diva na ametoa povu hivi kuhusiana na mtu ambaye anaweza kumwandama huko mtandaoni huko, na ameamua huyu jamaa kama vile amenipanda kichwani, acha nimwandikie status ambazo ni status konki sana, ambazo akiziona anaona kabisa ya huyu jamaa kweli hataki kabisa mazoea na Diva. Wewe unamzoea nini Diva wewe? Mtoto wa town yule, mtoto wa Tanga. Acha wewe, tafuta hela bro. Tafuta hela, anakwambia Diva, tafuta hela. Diva, hebu tuambie nani huyo ambaye anayekusumbua huko mtandaoni bwana? Kama vile analeta zile pigo kuleta mazingira fulani hivi ya kukuandama hivi. Tuambie basi, nani anayekusumbua huyo? Siku zetu ni moja tu, kukusogezea habari zote zile ambazo wewe ulikuwa usifahamu. Na ndio chimbo namba 1 ambalo kwa stori zote za udaku unakuwa unazipata hapa. Mimi kazi yangu ni moja, kukusogezea habari hapa ambapo wewe upo, na kama upo Kenya, uko Burundi, upo Rwanda, upo Cameroon, upo Senegal, uko Zambia, uko Malawi, kote huko tunapatikana. Na kama unatakuwa unatumia simu ya aina ya tablet, kama unatumia simu ya aina ya iPhone au ma smartphone, huko kote pia tunapopatikana. Ila cha msingi nenda paka kwenye kipengele cha YouTube pale, andika kwamba The Third TV, utakuwa unatupata pale. Stories zote, story more, story exclusive zote utakuwa unazipata hapo. Kazi yangu ni moja tu ya kuzichumbua zile story na kuziweka juu angani ili wewe upite kabisa na kuzifahamu kwamba nini ambacho leo kimeweza kujiri, nini ambacho leo mastaa wanazungumza nini. Na ndio maana nikaitwa jina la mpekuzi.
Sijajitunga mwenyewe, nimeamba mpekuzi, ni mpekuzi wa mambo wala sio mpekuzi wa vijimambo. Kazi yangu ni moja tu, kukusogezea habari zile ambazo habari tata, yani tungo tata. Kazi yangu ni hiyo tu. Nipo hapa kwa ajili ya kuliburudisha sikio lako na macho yako, kuyapa chakula ambacho kinachostahiki kabisa kukipata kwenye macho yako ama masikio yako. Diva, nani huyo ambaye anakuchanganya wewe mpaka unamwandikia hizi status wewe kwamba nani sasa star, kama wewe au yeye? Na kama habari zako yeye anazo, alafu wewe habari zake wewe huna, wewe star bwana Diva. Wewe star. Mabantu hawa hapa. Boda boda naye star. Wewe jamaa acha, fanya kazi. Diva kama hataki hivi interview hivi, amestop kufanya interview sehemu nyingine. Naona kama vile kuna watu wanamwandamandama huko, kama vile wanamsema sema vibaya hivi. Diva na vimba, Dimba, Dimba tena. Diva anajimwamba fai. Diva wewe. Nani huyo? Tuambie. Kurasa zetu za Instagram zote zipo wazi kwa lengo moja, tunakopata zile info zote ambazo zinazotrend huko mtandaoni. Hii ilikuwa ni trending vibe. Kazi yangu ni moja ya kusogezea habari zile ambazo zilizokuwa zina trend na zile habari ambazo wewe ulikuwa hauzifahamu. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Tu follow kupitia Instagram account yetu, kupitia The Third TV, kupitia huko kote pia tunapatikana, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe pale kwenye YouTube channel yetu kupitia The Third TV kwenye kurasa wa YouTube ili kuweza kupata notification zote zile ambazo zinazoingia kwenye page yetu ya YouTube. Stories zote, stories za udaku zote utazipata kule, na ndo tinga namba moja ambazo zinazokuhakikishia stories zote utakuwa unazipata kule. Mimi naitwa Mpekuzi.com, utakuwa hujakosea.